Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ameagiza ukaguzi wa kina wa idadi ya wafanyakazi katika vituo vyote vya afya vya kaunti hiyo. Hatua hii imechukuliwa baada ya kugunduliwa kuwa mishahara ya wafanyakazi wa sekta ya afya inagharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa mwaka, kiasi ambacho hakilingani na uhalisia. Katika matokeo ya ukaguzi wa wafanyakazi katika hospitali ya ngazi ya 4 ya Karori iliyoko katika kaunti ndogo ya Kiambaa, ilibainika kuwa idara ya afya hulipa mishahara kwa watu 103 wanaodaiwa kufanya kazi katika hospitali hiyo. Hata hivyo, idara ya utumishi wa umma hufanya hesabu ya wafanyakazi waliopo, ilibaini kuwa ni wafanyakazi 70 pekee walio kazini. Tofauti hii ya wafanyakazi inaleta wasiwasi kuhusu uwepo wa wafanyakazi wanaopokea mishahara bila kufanya kazi. Na ili kukabiliana na tatizo hili, basi bodi mpya za hospitali katika vituo vya afya zimepewa jukumu la kushirikiana na idara ya utumishi wa umma ya kaunti ili kupitia upya mfumo wa kuajiriwa kwa wafanyakazi.
Out of the 7.2 billion that we are paying in wages, 4.1 billion is only for health services, health facilities, not to buy the drugs, not to buy any other supply, to pay workers. 4.1 billion is from the health department only. And this